Naam, miongoni mwa wasanii ambao na wenyewe leo wamefika, yupi?
Kimbia na maana hajaniona. Ah, tuendelee.
Tumite. Sawa, miongoni mwa wasanii ambao wamefika kwenye tamasha hili la filamu ni pamoja na mama yetu, dada yetu, shangazi yetu ambaye anafahamika kwa jina la Yasinta, kama vile ambavyo tumemfahamu kwenye tamthilia ya Kombolela. Kwa sisi ambao tumemwona hapa, ila kwa wale ambao wamemwona kwenye tamthilia zingine kuna Nsiuka na zingine nyingi. Madam heshima.
Nimepokea, asante.
Kwema kabisa.
Vipi? Kwema, mambo vipi?
Mambo yanaenda.
Yanaenda hivyo hivyo mdogo mdogo, tunashukuru.
Sawa, binafsi sijawahi kupata muda kuzungumza na wewe. Nimezungumza na wasanii wengi sana kwenye tamthilia ya Kombolela, lakini sijawahi kuzungumza na wewe. Walau kwa uchache tutumie nafasi hii tuzungumze na hayo ambayo tulitamani tuyafahamu. Jina la Yasinta na jina letu bila shaka.
Yasinta ni jina la karakta nilopewa kwenye Kombolela. Jina langu halisi ni Rehema Msangule. Na huko nyuma nilikuwa na majina mengi mengi, Dorini Nsiuka, kuna sijui Lorita kwenye Chitokae, kuna Miret kwenye Fungu la Kukosa, yani majina ni mengi, lakini kwa sasa hivi nimesimama na Yasinta.
Tuende taratibu. Mbali na Kombolela, hii na hii tumefanya zile kubwa ambazo hata wale ambao walikuwa wamekuona kipindi kile wafahamu yule ndio huyo.
Okay, kwa kipindi kile kulikuwa hakuna tamthilia, kulikuwa zaidi ya tamthilia zile ambazo zilikuwa tunaonyeshwa katika channel za TV, ila kulikuwa na movie. Kwa hiyo mimi nilicheza movie, baadhi ya movie nyingi nilicheza, lakini pia nilikuwa ni msanii ambaye nilikuwa ni bingwa wa movie za kutisha Tanzania. Na movie yetu ya kwanza nadhani Nsiuka, ulikuwa ushazaliwa?
Hadi nimezaliwa.
Aha, basi Nsiuka ndo movie ambayo ilitingisha Tanzania na iliweza kuitangaza Tanzania. Kwa mimi mule nilicheza kama Doreen. Yeah.
Ni bingwa wa kucheza movie za kutisha. Kwa nini umejiita bingwa?
Sikujiita mimi bali wale ambao walikuwa wananipa hizo karakta ndo waliniita jina hilo.
Kwa hiyo mbali na Nsiuka, ipi nyingine ya kutisha?
Nilicheza Chite Ukae.
Chite ukae.
Yeah. Na hizo zote niko kwenye jeneza hizo. Kwa sababu mimi ndo msanii wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kucheza kwenye jeneza. Lakini kulikuwa na ile nyingine ilikuwa inaitwa Sawaka. Ya Chato ile. Yeah.
Nyingine?
Nyingine hizo ukiangalia hapa unazikuta kuna part 2, yani kwenye movie kuna si watu. Nimecheza movie nyingi tu. Kuna si watu, kuna aisee, majina mengine yamenitoka ni muda, kuna si moyo wangu sijui, yani ni movie nyingi nyingi tu kwa kipindi hicho ambazo nilicheza, lakini kuna nyingine ambazo nilicheza hii miaka katikati inaitwa Fungu Langu nafikiri, ambapo walikuwa wako kina Natasha hawa nilicheza nao na kina Mzee Chilo.
Sawa. Vile ambavyo tumeshiriki kwenye kazi nyingi na kubwa za kipindi hiko mpaka sasa hivi kwenye sanaa yetu ya kawaida, unahisi tuna sanaa imetugea kile ambacho tunahitaji ama sisi tunaidai?
Kwa mimi upande wangu bado naidai sana. Kwa mimi upande wangu, kwa sababu sasa hivi sanaa ndo at least inalipa. Kipindi ambacho sisi tumecheza ilikuwa sanaa ni kama tu ni part time. Yani unaenda kwenye sanaa ili tu kwamba uwe na kazi yako nyingine, unaingia kwenye sanaa kama kujifurahisha au kwenda kama ulikuwa na kipaji chako kwenda kuendeleza kipaji. Lakini kulikuwa sanaa, sisi tumesota sana kwenye sanaa, hatukupata mafanikio. Ila kwa sasa hivi sanaa inalipa. Kwa hiyo mimi nahisi kutokana na karakta nilizocheza huko nyuma au movie nilizocheza huko nyuma, mimi nafikiri bado naidai sanaa. Yeah.
Haijatugea kile ambacho tunakihitaji.
Kwa mimi upande wangu bado. Kwa mimi upande wangu, ila kwa hao wasanii wa miaka 2000, ya 2000 ndo sisi tuchukulie, sisi ndo tulianza movie mwaka 2000. Nisemee hawa wasanii baada ya mapinduzi ya kwetu sisi kuitangaza Tanzania na kuingia kwenye hizi industry za movie na mpaka kuja kuanza kwa series, hawa sasa hivi wamefaidika na sanaa. Wao sasa ndo wanadaiwa na sanaa, lakini kwa sisi wa zamani miongoni mwao nikiwemo mimi naidai sanaa bado, kwa sababu kipindi kile ulikuwa unacheza hulipwi, unacheza bure, tena unatoa pesa zako. Mnaambiwa kukodi kamera. Nakumbuka kipindi kile tunakodi kamera kwa siku, unaambiwa siku nzima 10,000, nafikiri ilikuwa 10,000, 10,000 sio 20,000. Kwa kila mtu unaambiwa tu 2,000 ili ushuti, usipotoa ushuti. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Mtu anaweza akasajabika kusema kacheza hadi Nsiuka bado anasema sanaa haijamlipa. Walau hatuna hata kibanda tulichojenga kupitia kazi zetu za sanaa za kipindi hiko.
Kwa Nsiuka nadhani interview nyingi nishafanya, niliwaambia mimi kwenye Nsiuka nilipo 10,000. Na pia naomba ili pia nilifafanue kwa sababu kuna watu wanakuwa pale wanachanganywa. Kuna wengine wanakwambia huyu dada anasema amelipwa 10,000, mbona Nsiuka sio alisema 200,000? Naomba niseme nileke wazi, sababu mimi kwa kipindi hicho nilikuwa ni katibu wa Tambas Group. Kwa hiyo nililipwa kama kiongozi na kama msanii.
Nililipwa shilingi 10,000 kama kiongozi na kama msanii. Kwa hiyo kila msanii, hamna msanii ambaye alinizidi mimi kwenye malipo. Labda ni viongozi wenzangu wote ndio tulienda level sawa. Mpaka mtunzi wote ni 10,000 10,000 tu. Kwa hiyo wa chini kabisa lilipwa 2,000. Kwa hiyo huyo Nsyuka mwenyewe sikumbuki vizuri, lakini kama ili hela yake basi kama ilikuwa ni kubwa ni 10,000, lakini nakumbuka kama lilipwa 5,000 tu.
Tamba za group ilikuwa Sultan Tamba.
Hapana, ilikuwa ya Dr. Tamba. Maneno Tamba marehemu yule, alikuwa yule anatibu tiba, alikuwa na ile hospitali ya tiba asilia pale Mikumi ilikuwepo ya.
Kama wewe ulilipwa shilingi 10,000 alafu wewe ni miongoni mwa wasanii wakubwa kipindi hiko, nani ambaye alikuwa anachukua hela nyingi kwenye hizi kazi?
Kwa kipindi kile tulikuwa tunanyonywa kwa sababu Nsyuka iliwatajirisha wengi. Nsyuka iliwatajirisha wengi distributors, ukiangalia labda huyo kama mwenyewe sitaki kumsemea kwa sababu yuko mbele ya haki, lakini naamini kwamba watu wengi walifaidika kwenye Nsyuka. Lakini kwa sisi wasanii hatukufaidika kwa chochote. Isipokuwa labda baada ya pale, kwa sababu baada ya ile karakta nilocheza nilipata stroke, niliumwa kutokana na ugumu wa zile sini, mambo ya jeneza, mambo ya kwenda kwenye makaburi nini. Kwa hiyo nilipata kidogo mtikisiko wa kiafya. Kwa hiyo baada ya pale nilipokuja Nsyuka namba 2 ndo nilipodai sasa maslahi yangu ya nguvu. Na ndo katika movie nilizocheza kwa kipindi kile Nsyuka namba 2 ndo nilipo hela nyingi. Lakini zilobakia, na nadhani baada ya pale kwanza wakanishusha kidogo, nikawa sipangwi tena kwenye movie kwa sababu nikawa naonekana ni star. Kwa hiyo nikaja kutafuta baadaye ndo nikaja kucheza Sawaka na hizo nyingine.
Pole kwanza kwa kupata matatizo ya kiafya.
Ya, asante, nashukuru.
Sawa, turudi hapa sasa karne hii ama kizazi hiki. Ukaribu wa au nani ambaye alikuingiza kukutana na Abduli ama kushiriki kwenye Kombolela sasa?
Ya, yani kwa kweli kwanza nilisota kutafuta connection kwa sababu sasa hivi unajua kwa sisi zamani tulikuwa tuna deal na magrupu, vikundi. Kwa hiyo kila mtu ambaye anatoka au yupo sasa hivi kwenye hii tasnia anajali na wale ambao alisota nao kwenye vikundi. Sasa sisi kikundi chetu cha Tamba ambacho kiliongozwa na Musa Banzi, wengi tulisambaratika. Kwa hiyo hakikusimama. Baada pale tena Banzi alianzishaga White Elephant, tukapiga piga kazi White Elephant, lakini baada hapo tulisambaratika. Kwa hiyo kumpata mtu ambaye akushike mkono, ambaye mlihaso wote huko, ikawa ni ngumu. Kila unayemwendea tayari ana wasanii wake ambao alisota nao huko nyuma. Kwa hiyo kwa kweli nilitumia muda mrefu sana kutafuta connection. Nilikuwa mpaka saa nyingine nachanganyikiwa, yani nilikuwa kama mwehu. Nikisikia huyu labda ana shoot au naanza kuhangaika kutafuta namba ya simu, jamani naombeni hata sini tu, hata ya house girl jamani.
Unapiga mwenyewe kumwomba director.
Director, producer nawaomba, lakini kwa kweli inabakia tu mmemwona huyu dada alikuwa star, yani alikuwa ni star mkubwa sana. Alikuwa sana kweli, mimi nilikuwa star, nilikuwa naandikwa nani front page. Nilikuwa ni star sana kwa kipindi hicho, lakini mwisho wa siku hakuna aliyeweza kunishika mkono. Ndio maana nathamini sana kwa Abdul. Yani Abdul ni yani SS, sijui nisemeje yule kaka. Yani kila ninapojitahidi kumtaja Abdul najikuta kama machozi yanataka kunilenga.
Basi usilie.
Seda. Yani Abdul amenitoa, yani kusema la kweli, japokuwa Abdul alikuwa ananitafuta, yani kwamba alikuwa ananitafuta lakini alikuwa hajui wapi anipate. Yani niko hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam hii hii mjini hapa hapa, lakini alikuwa hajui ananipata wapi. Lakini kwenye moyo wake ameshawaza kwamba nataka kufanya kazi na huyu dada. Kwa hiyo kilichotokea na mdogo wangu Halima Yahaya, huyu Davina. Siku hiyo alikuwa na appointment na Abdul, alikuwa wenyewe wakutane. Kwa hiyo tukawa tumeenda wote. Kwa hiyo kitendo cha kuniona Abdul alimwacha Davina akaja akanirukia mimi. Jamani huyu dada namtafuta, jamani huyu dada. Basi alivyoniambia vile niliangusha kilio. Abdul naye akaanza kulia pale. Nikasema jamani nikaka unanitafuta kwa sababu nilishakata tamaa, afu nilienda pale sikwenda kwa ajili hiyo. Maskini ya Mungu. Basi Abdul kaniambia naomba kesho uje. Basi nimeenda siku ya pili nikapewa karakta. Nashukuru. Kwa hiyo namshukuru sana Abdul amenitoa, namshukuru sana, yani Mwenyezi Mungu atamlipa. Sina cha kumlipa ila Mwenyezi Mungu atamlipa.
Amina. Kama mtu au mimi binafsi kama shabiki sawa wa kuitazama Kombolela, nikiambiwa niseme sifa za nje za Yasinta, ni mdada fulani ambaye anadharau, kiburi, jeuri, mbinafsi. Ukweli upoje?
I say.
Nimeenda kama shabiki sasa.
Kwa shabiki sidhani kama utakuwa shabiki yangu kwa sababu wengi mimi katika hii karakta ninocheza na maadui wengi. Sipendwi, yani na wewe pia unanichukia.
Na mimi mmoja wapo.
Nilijua tu.
Nilijua kwa sababu nina maadui, kwa sababu hadi kama ni mama yangu pia ananichukia. Hivyo wewe utanipenda kweli? Kwa hiyo nina maadui wengi, watu wengi kwa kweli hawanipendi, lakini najua hawanipendi kwa sababu nimevaa ule husika wenyewe. Ndio maana nimeitendea haki ile nafasi ninocheza, ndio maana najikuta kwamba wengi wananichukia. Na kuna watu kabisa wanakwambia huyo kutokana ndo tabia yake ndio maana amepewa hiyo karakta. Lakini wakijaribu kuangalia huko nyuma, sijawahi kucheza karakta ambayo ni ya roho mbaya kama hivi, ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo naomba niseme kwamba hapa tu naigiza jamani, sio tabia yangu. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuchekesha. Ni mtu ambaye napenda sana utani. Ni mdada ambaye yani ni mchangamfu, hata ukikaa na mimi huwezi kuwasha redio. Naongea mimi kama Chiriku, ni mtu ambaye napenda sana masiara. Niko hivyo ya.
Maisha ya kawaida ulishawahi kuwa mke mwenza, kwa maana kuingia kwenye ndoa ambayo ina wanawake wawili?
Sema. I say.
No comment. Sema no comment.
Hapana, acha tu niseme. Okay. Ni hivi, unajua ile Nsiuka, kati nacheza Nsiuka, yule ambaye nimecheza naye kama mume wangu. Bwana alikuwa anatumia Sanjo kwenye Nsiuka. Yule kaka ndo alinioa. Sisi ndo wasanii wa kwanza Tanzania kufunga ndoa msanii kwa msanii. Na tuna mtoto sasa hivi ambaye yuko chuo.
We. Miaka mingapi leo?
Mwanangu ana miaka 20 sasa hivi.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo baada ya kutoka Nsiuka ndo tulifungaga hiyo ndoa. Yeah. Sasa nilimkuta na mke kwa kweli. Nilimkuta na mke, lakini kwa sababu tena unajua kipindi kile ni mimi star na yeye ni star. Basi tukafunga ndoa, na kwa bahati nzuri au mbaya nilikaa kwenye ukewenza kama kwa muda mwaka mmoja hivi, mwenzangu akaachwa, nikaendelea mimi. Yeah, kwa hiyo nimeonja raha ya ukewenza, lakini pia nilipokuja kuachana na ule hadi mume ambaye kanioa kwa sasa, na hivyo hivyo nilimkuta na mke. Yaani maisha yangu nadhani ndio yako hivyo, ndio Mungu kanipangia hivyo nadhani. Nilimkuta na mke, lakini kwa sasa pia niko peke yangu, nashukuru hilo.
Kwa maisha ambayo umepitia ukaja kukutana na Abduli akakupa script yako, uhusika wako. Ulihisi Abduli kakuchora ama ulihisi nini? Au ulimuelezea mimi bwana maisha yangu yapo hivi ndio maana akaweka vile?
Hapana, hapana, Abduli hata hajui maisha yangu yakoje, hajui kwa kweli, hajui historia ya maisha yangu, ila tu kwamba imetokea. Alafu mara nyingi hao watunzi kuna vitu huwa anafanya kama vinakuwa vinagusa kweli. Unaweza ukakutungiwa kitu, yani unajikuta kile kitu kimewahi kukutokea ama kuna labda kimewahi kukugusa huko nyumbani, vyovyote vile. Lakini kwamba mara nyingi sana huwa kama wanaotea otea inakuwa yeye, lakini Abduli hakuwahi kujua historia ya maisha yangu, wala hajui kwanza kama niliwahi kupitia kwenye ukewenza, hajui. Japokuwa sina experience kwa sababu huwa sikaagi sana na wenzangu. Sijui kwa nini wananiogopa nini, sielewi. Wakishasikia nimeolewa wao wanaondoka.
Ikitokea mathalani sasa Abduli akamchora Chiku naye aondoke, kwa maana kwamba aachwe, yako nakwenda kutimia kwamba si niwekeje hii? Maana kama tunapoelekea huko.
Naona kama mtaniua. Maanake hapa nilipo tuko njiani, Chiku hajaachwa nazomewa. Je, Chiku akiachwa si nitakuja kupigwa mawe huko barabarani? Jamani, naomba tu Chiku asiachwe. Tuendelee tu tubaki na mume wetu basi basi. Naomba asiachwe.
Wewe ni shabiki wa Yasinta?
Yasinta huyu.
Asa Yasinta kwenye Kombolela.
Si ndio Yasinta huyu ambaye okay sawa. Hapana, sio shabiki yake kwa kweli.
Au pendi anachokifanya?
Ananiboa, sipendi anachokifanya Yasinta kwa kweli. Ananiboa. Ila tu ndo hakuna jinsi, lakini kwa sababu ana tuseme kwamba anawakilisha, kwa sababu kuna watu ambao hivi vitu vipo kwenye jamii. Kwa hiyo kuna watu wanawakilishia kupitia Yasinta, lakini kwa zile tabia za Yasinta hata mimi mwenyewe sizikubali. Yeah, na nisingeweza kuzivumilia pia. Yeah.
Basi sawa, mimi nikutakie tamasha njema. Tukipata muda tutaenda kuongea mengine zaidi, maana kuna mengi ya kuzungumza.
Na mimi nimefurahi sana kukutana na nyie, na nashukuru sana kuja leo kwenye hili tamasha. Nadhani ningekuwa nimelala nyumbani tusingeonana, si ndio? Basi nimefurahi sana kaka zangu, na mimi Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante.